Tumemaliza kuzungumzia huduma ya wanawake na hapa sasa tunaenda kwa huduma ya wanaume, na hii inaitwa chama cha Adventist Men's Organization, na hii inakuwa ni huduma ambayo kwa siku za mbele lilikuwa halikuweko, lakini siku hizi kanisa limeona ni umuhimu kuweza kuweka huduma kwa ajili ya wanaume. Na hapa tu tunaweza kusema kwamba hii huduma ya wanaume ni kama Dorkasi ya wanaume. Na sasa huduma hii ya wanaume, wakati ambako umeteuliwa kanisani kwa ajili ya kuweza kusimamia idara hii ya wanaume, na we pia ni bora uweze kuwa na vifaa vya kazi ambavyo mnakuwemo Biblia, vitabu vya roho ya unabii, kanuni ya kanisa, mwongozo wa idara hii, uweze pia kuwa na orodha, liste ya wanachama wote wa idara hii ya wanaume katika kanisa na kukuwa na namba zao, na utaweza kuwa na kalendari ya chama hiki, siku maalum ambazo zimewekwa kwa ajili ya chama hiki, na chama yenyewe iweze kufanya pia bajeti, na hiyo bajeti uweze kuwa nayo, na itakuwa ni vifaa vya kazi vya muhimu ambavyo vitahitajika kwako kama mwongozi wa idara hii ya wanaume kanisani. Na sasa hapa twende tu kuonesha kwamba wanaume wa Kiadventiste ni kundi lingine ambalo linasaidia ndani ya idara ya shughuli la uinjilisti wa washiriki. Kazi kubwa ambayo idara hii inakuwa nayo ni kazi ya uinjilisti. Wanakuwa na programu kuu za utume zinazoendeshwa na makundi hili, na ni mahubiri ya washiriki na huduma zinazoendeshwa gerezani ama katika huduma za jamii. Unaangalia katika social namna gani mnaweza kuintervenir nyinyi kama wanaume, na hii intervention yenu ni katika lengo ya mahubiri. Kwa hivi mjue kwamba mahubiri ya gerezani, mahubiri ya kusaidia kwa matendo katika jamii, unaweza hata kuona kitu ambacho kimesumbua sana sosiale kwa wakati fulani. Wanaume kanisani mnashughulika kusaidia jamii, na katika hiyo hali mtakuwa mmepitisha mahubiri kwa njia hiyo. Huduma hizi za jamii kwa wanaume kwa kawaida hukazia vifaa vya nyumbani, zaidi sana vifaa vya nyumbani, na hapa kukarabati nyumba za wakongwe, wasiojiweza, wagane, wajane. Hizi ndizo kazi ambazo hiyo idara inaenda kuifanya. Wanaume wanaweza kuwa kanisani, wanakaa katika idara yao na wanasema, mbona jirani yetu fulani nyumba itaenda kumwangukia. Wanaume wanasimama, wanaenda kusaidia nyumba hii, wanaijenga, na hii inakuwa katika njia ya mahubiri, kuona namna gani kuwasaidia wagane, yaani wajane wa baba ambao wanakuwa nje ya kanisa, hata ndani ya kanisa, wajane, na kutoa misaada mbalimbali. Kwa hivi idara hii ya wanaume ni idara ambayo inatumika sana katika matendo na zaidi sana katika malengo ya mahubiri. Kwa hivyo unapokuwa mwongozi wa idara hii, wewe ni mjumbe wa baraza la kanisa, na ni bora uweze kujua idadi kamili ya wote ambao wameingia katika chama hiki katika kanisa na wote mahali wanapokaa, na kuweza kuwa na namba zao za simu. Ina maana kuweza kujua wale ambao wamekubali kabisa filosofi hii ya idara hii na wamejiunga katika idara hii, na uweze kuwajua. Ni kujua wale ambao wamesogelea idara hii. Kuna wale ambao wanakuwa kanisani ni wamama, lakini ukaita Dorcas hautawaona. Hata mifeme hawahusiki sana kabisa, hawajakuwa wanamemba wa chama. Kwa hivi hii ni chama ambacho uweze kujua ni nani aliye mwanachama wa hiyo idara ya wanaume, wale ambao wamekubali kabisa kuingia na kujitoa kutenda hiyo kazi. Na kazi ya mwenyeji wa idara ni kuendelea kuwaelewesha watu kanisani, iwe Dorcas, iwe Mifem, iwe Jia, iwe chama cha wamama, cha wababa. Kazi ni kuendelea kuwaelewesha watu ili watu waendelee kujiunga na chama hiki, kwa sababu malengo yake ni kuweza tu kutoa habari njema. Kwa hivyo wale wanaume ambao wamekusanyika katika idara hii ya wanaume, nao pia wanakuwa na kazi ya kuweza kufanya angalau mkutano mmoja kwa mwaka. Kwa hivi hapa niweze kuangazia kitu kimoja kwamba umeona kwamba tu wamesema Mifem wasikose mkutano moja, Dorcas wasikose mkutano moja. Kwa hivi wakati ili watu wasitumike kwa mbalimbali mbali, na huenda mnaweza kukosa wakati wa kuweka mikutano yenu ya kipekee, kanisa linaweza kuandaa mkutano mmoja ambayo wanaume watahusika, wanawake, wajia, waimbaji na watu wote katika taarifa yao wataweza kusema kwamba tumefanya mkutano mmoja kwa mwaka. Si kwamba mtapanga tu yenu peke yao, lakini mnaweza kuwa na mkutano ya kipekee kama ya gereza, na hii inaweza kuonekana kanisani, lakini sio tu kwamba mtaitumika nyinyi peke. Kanisa inaweza kupanga mpango wa mkutano na idara zote zinahusika na kila watu wanatoa hapo taarifa yao. Ni bora kuweza kuwaandikia na kuwatembelea na kuwatia moyo wanaume waliorudi nyuma. Kuna wanaume ambao hawajali tena kanisa, kiroho kyao kimekuwa kabisa na tatizo. Ni kazi ya idara hii ya wanaume kuweza kuwatembelea na kuwatia moyo. Kutunza orodha ya majina ya wanaume wote kanisani ambao wamejiunga na chama hiki cha wanaume kanisani. Wewe ni mwenyekiti wa kikao wakati ambako baraza hii ya wanaume inakaa kanisani, na unapokea ajenda ya wanaume na kuipeleka katika baraza ya kanisa, na unaandaa taarifa ya idara hiyo ya wanaume kila robo. Ni bora uweze kutuma kwa ngazi za juu. Ni bora uweze kumjua mzee wa kanisa ambaye anasimamia idara hii, na kila wakati idara hii ya wanaume inakaa, huyo mzee aweze kuwa mwalikwa kama mshauri. Unatembelea na kuwatia moyo maskini, wajane, wakongwe na wenye mahitaji mbalimbali. Hii inakuwa ni kazi ya idara hii ya wanaume. Ni kupanga pia mikutano ya kiroho. Wanaume wanaweza kupanga pia mikutano kama maretret, kwa sababu mara nyingi maretrete zimejulikana kama ni kazi ya mifeme na wamama, na wanaume wengi hawana muda ule. Kwa hivi idara hii ya wanaume iweze kuwa ikipanga pia retrete za wanaume. Unajua, katika makanisa neno ambalo linaweza kusikika sana ni kwamba wamama watabaki, kisha ibada wamama watabaki, lakini pia kuwe na wakati ambako wababa wote wataonana na kwa ajili ya kuweza kupangilia mambo fulani fulani kuhusu idara hii ya wababa, na waweze kushinda hata kanisani katika retreat wanapopata majifunzo na mwelekeo mbalimbali, na hii inakuwa ni kazi ya idara hii. Na kuomba kanisa ili wanamemba wote wa idara hii ya wanaume wakutane katikati ya juma ama siku ya Sabato kisha ibada, ni kuweza kuomba kanisa ili kuweze kuwa na kikao kabisa kwa ajili ya wanaume kanisani kwa ajili ya kupangia mambo ya idara hii, na weze kuandaa bajeti ya idara hii na kuituma katika baraza ya kanisa. Unapokuwa mwongozi wa idara hii, uweze kuwa pia mtu ambaye ataweza kutunza siri za kanisa na siri za wanaume wengine, na kuona kwamba wanachama wana moyo wa huruma, kwa sababu idara hii inatumika sana katika hali ya usaidizi. Ni kama Dorkasi ya wanaume, na sasa uweze kuhakikisha kwamba wanaume wanakuwa na roho ya huruma na roho ya kuweza kusaidia. Wewe ni mmoja wa hubiri kanisani unapochaguliwa kuongoza idara hii, na zaidi sana unaendelea kuwaomba wanaume na kuwapatia hiyo juhudi ya kusoma Biblia na vitabu vya roho ya unabii, na unasimamia wanaume ili kuweza kufikia mipango ya uamsho na matengenezo kanisani. Na jambo lingine ni kuwaongoza wanachama waweze kuwa na moyo wa kutoa walivyo navyo kwa kuwapa watu ambao ni wahitaji. Na jambo lingine kutoa semina kwa wanaume jinsi ya kufanya mikutano ya Injili, inakuwa pia mojawapo ya kazi ya idara hii ya wanaume, na kutayarisha ajenda itakayoingia kwenye baraza ya kanisa, na zaidi sana kuwahudumia, kuweza kufanya njia zote ya kuweza kupata taarifa kuhusu masikini, wajane, wagane, vilema, wazehe na wahitaji mbalimbali, na gisi ya kuweza kuwasaidia ndani ya kanisa. Unapokuwa mwongozi wa huduma wa idara hii ya wanaume, hakikisha umetumia njia zote ili taarifa za wahitaji uwe unazipata kwa urahisi sana. Unatoa pia mafundisho kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wanachama, mafundisho mbalimbali ambayo itasaidia wanachama wa idara hii. Unaongoza pia wanachama kuanzisha miradi, yani projet ya mapato. Wanaume waweze kukaa wakuwe na projet ya mapato, na pesa hizi zisaidie sasa katika kazi hii ya kuwasaidia wale watu ambao ni wahitaji katika kutimiza malengo ya idara hii.
Unatunza pia orodha ya wahitaji wa kudumu. Kuna watu ambao ni wahitaji na mahitaji yao ni ya muda mrefu. Sasa uweze kuwa na orodha, yani liste yao, ili mjue, muweze kupanga mpango kama kanisa namna gani mtaweza kuwahudumia wale watu. Kwa ushirikiano na shemasi mkuu, kuwa na mpango wa kuwatembelea wenye shida na kuwatia moyo. Kwa hivi Dorcas, Diakona na hii huduma ya wababa ya wanaume kanisani wanatumika pamoja sana kwa karibu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wenye hitaji. Na hapa tu tunaweza kusema kwamba hii huduma ya wanaume ni kama Dorcas ya wanaume, inasaidia sana katika uinjilisti, lakini sana wanalenga matendo. Ni kama Dorcas ya wanaume, na tukielewa hivi itaweza kutusaidia kuweza kutumika vizuri. Jambo lingine, ikiwa kanisa lake liko karibu na gereza, mpango uwepo kuwahudumia wafungwa. Kama kuna kuwa gereza maeneo mahali tunapokaa, hiyo idara ya wanaume iweze kuwa ikiwahudumia wafungwa zaidi sana mara na mara, na kutoa pia elimu ya watu wazima. Kuna mafundisho ambayo inastahili watu waendelee kupewa, watu waendelee kuelimishwa katika idara hii na kuwa tayari na kuwa wepesi kuwahudumia walio mahitaji na walio katika hatari. Unapoongoza huduma hii ya wanaume, ukisikia kuna shida fulani kanisani kwa mtu fulani, uweze kuwa mwepesi kabisa, suple kuweza kujielekeza kule na kuona ni kitu gani kanisa inaweza kufanya kwa wakati ule. Uweze kujua pia kwa kuwasaidia wakongwe kimwili na kiroho, wale walio wadhaifu, uweze kupanga mpango wa kuweza kuwasaidia. Tumika karibu sana na mchungaji ili waendelee kujua hitaji za kanisa na kuona jinsi ya kusaidia kanisa kuweza kutimiza mpango huu. Kutia changamoto kila mwanamemba wa chama hiki ya wanaume kuchangia kwa vipawa vyake ili kufanya kazi bega kwa bega katika kupeleka mbele utume wa kanisa. Na wewe ni mjumbe wa kamati ya shughuli za uinjilisti. Kila mara kamati ya uinjilisti inapokaa, huyu pia mwongozi wa wanaume asikose mahali pale, kwa sababu yeye ni mwanamemba wa kamati hii. Ni mshauri pia wa mwenendo wa tabia yenye mvuto kwa wanaume wa Kiadventiste. Wewe ni premier conseiller wa wanaume, na ni bora uweze kuwa mfano kwa wanaume wengine ili usiweze kuwa mtu ambaye utaweza kufundisha vibaya kwa mfano wako. Kuorozesha walemavu wote na kwa kushirikiana na shirika la huduma la kiroho kwa kuweza kuwahudumia wale watu kama walemavu. Kushirikiana na kanisa kuwapatia walemavu vifaa mbalimbali ambavyo vitaweza kuwasaidia kutembea kadhalika. Hii inakuwa ni idara ya wanaume, mnachunguza kuona mnaweza kufanya nini kwa ajili ya kusaidia wale wahitaji. Aje na mpango mahususi, mpango kamili wa kuweza kuboresha ama kukarabati ama kurepare nyumba za wakongwe wasiojiweza, wagane, wajane na masikini. Leta mpango hii katikati ya wanaume na kuambia kuna mtu fulani ambaye ni mzehe, nyumba itamwangukia, ni mjane, nyumba itamwangukia. Mwende wanaume msimame, mwende kutengeneza nyumba hii katika lengo ya mahubiri. Anaweza kuwa wa kanisani ama wa nje ya kanisa, haina tatizo, kwa sababu ni kazi ambayo inatarajiwa kwa idara hii ya wanaume. Unashirikiana na chama cha Dorcas katika kukamilisha majukumu ya vyama vyote viwili. Na hii tulikuwa tumesema hapo mbeleni ya kwamba hii idara mpya ya wanaume kanisani inakuwa ni Dorcas ya wanaume ambayo inatumika sana pamoja na Dorcas, inatumika na washemasi katika kuhubiri kwa njia ya matendo. Na wanaume wote tuingie katika chama hiki, ni Dorcas yetu sisi wanaume, tuingie katika chama hiki tutende kazi, na katika hiyo njia lengo la kanisa tutenda kulitimiza, wakati ambako watu wote katika maidara yote tumeshirikiana katika kutenda kazi. Kwa siku ya leo, hizo ndizo idara tatu ambazo tulitamani kuzizungumzia: idara ya Mifem, idara ya Dorcas Na idara ya wanaume kanisani. Ombi letu tena ni kwamba Mungu awatie nguvu wamama wote kanisani. Nyinyi ni jeshi kubwa kabisa. Mungu awatumie kwa kuweza kutangaza habari njema. Wababa wote kanisani, nyinyi ni nguzo kubwa kanisani. Mtende kazi na Mungu aweze kuwawezesha ili kazi yake iweze kuendelea vizuri. Waongozi wote ambao wamekubali kazi yake mwaka huu, tunaendelea kuwaombea ili kwamba Mungu awapatie nguvu, kazi yake kwa muhula huu tena uweze kusonga mbele kwa kishindo. Roho wa Mungu asiwachilie kamwe, aweze kuwa pamoja nanyi, awashike kwa mkono wa kuume mpaka kazi yake imalizike. Ndilo ombi letu kwa wote ambao wamekubali kwa moyo safi kumtumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba wetu mtakatifu unayekaa juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa wakati huu kwa sababu umetuonesha kile ambacho tutaweza tena kukifanya ili kazi yako iweze kwenda mbele. Uendelee kutumia watu wako kama vyombo tu, wamekuwa tayari mikononi mwako kutenda kazi. Wapatie vipawa vya pekee, wapatie nguvu ya pekee, wapatie maarifa ya pekee, wapatie afya ya pekee, na baraka zako kila siku zionekane katika familia zao wanapoendelea kukutendea kazi katika kanisa lako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Amina.
Kwa walimwengu. Mavuno ni mengi, wavunaji